Serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024/2025, na kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa, tunaanza na Mheshimiwa Kunambi, ajiandae Mheshimiwa Makoa, ajiandae Mheshimiwa Munde Tambwe.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nijielekeza moja kwa moja kwenye hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Spika, nimetumia muda mrefu kusoma mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Mheshimiwa Spika, nilijipa muda pia kupitia bajeti yetu na sasa naomba nichangie. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo naomba niliweke bayana hapa kupitia kwenye mpango huu. Bahati nzuri Profesa Kitila ni kaka yangu na rafiki yangu wa karibu. Sasa katika mambo ambayo ninaweza kuyasema leo hii Mheshimiwa Spika, nilichokiona kipya, manake awali niliwasifia, lakini leo napata mashaka kidogo. Katika mpango huu nilichokiona kipya pekee ni kwamba kuanzisha chombo kitu kinachoitwa KPI. KPI yani Key Performance Indicators. Hii ndio jambo jipya. Lakini kinyume cha hapo kwenye huu mpango Mheshimiwa Spika, ni kazi iliyofanywa kukusanya taarifa za wizara zote na kuweka kwenye kitabu kimoja. Sasa nikapata mashaka kidogo, leo kumetokea nini kaka yangu Mkumbo? Na ameingia kwenye mtego wa namna hiyo. Sasa naomba niseme machache kwenye eneo hili Mheshimiwa Spika. Hapo awali namshukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa waziri wa utumishi na utawala bora. Niliwahi shauri serikali namna gani tunaweza kuachana na mfumo wa OPLAS na tukaja na mifumo ambayo itaweza kupima watumishi wetu wa umma na taasisi zake za umma. Serikali ilisikia mchango wangu na ikabadilisha, ikaachana na OPLAS, ikaja na mfumo wa PEPMIS na PIPMIS. PEPMIS kwa maana ya Public Employees Performance Information System, mfumo wa upimaji utendaji kazi wa utumishi wa umma, na PIPMIS kwa maana ya Public Institutions Performance Information System, mfumo wa upimaji wa utendaji kazi wa taasisi za umma. Kilichosahaulika ni PEPMIS. Namshukuru Mungu leo kuona kwenye mpango waziri wa mipango kaleta PEPMIS, kaleta KPI. Sasa jambo hili ni mshauri pia waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora wa sasa. Mheshimiwa Jenista aliweza kukubaliana na hoja ya kuachana OPLAS, akaja kwa mifumo huu ya upimaji wa utendaji kazi wetu wa utumishi wa umma na taasisi. Sasa Mheshimiwa Simbachawene kaka yangu, ni muhimu sasa ukawa pamoja na waziri wa mipango kwenye mfumo huu wa KPI. KPI ndio inaweza kupima utendaji kazi, tunafahamu ngazi ya wizara, mawaziri wanapimwa na vyombo, lakini KPI ni mfumo mzuri na Watanzania wangejua. Kwa hiyo KPI ikianza kwenye ngazi ya wizara, mkoa mpaka wilaya, wakuu wa wilaya pia wapewe KPI, wakurugenzi wa halmashauri wapewe KPI. Hii itatusaidia kuamsha ari ya utendaji kazi wa watumishi wetu wa umma, Mheshimiwa Spika. Sasa kwa nini nimesema eneo hili ninampongeza? Kwa sababu ninafahamu eneo hili linakwenda kubadilisha fikra na tabia za mazoea za wakuu wa taasisi za umma kufanya kazi kwa mazoea. Lakini upande wa pili, Mheshimiwa Spika, ninasema tu, Mheshimiwa Spika, kaka yangu Kitila umeingia kwenye mtego ambao sikutegemea uingie. Umeweka KPI. Nilikuwa naangalia sekta hii ambayo ina maslahi mapana ya sekta ya ardhi. Nimesoma kwenye mpango wako kwenye sekta ya ardhi. Umeeleza pale, nikawa najiuliza, hii kama ni kama copy na paste, kwa sababu sijaona unakwenda kumpimaje huyu waziri wa ardhi mwisho wa siku kwenye utekelezaji wa majukumu yake. Mathalan, naomba ninukuu ndani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Ilani inaelekeza kwenye sekta ya ardhi kwamba inaelekeza serikali kupanga matumizi bora ya ardhi katika wilaya 54 zenye miradi ya kimkakati pamoja na vijiji 4131. Baadaye inaendelea kusema kwamba Kusimamia na kuratibu uandaji wa ukamilishaji wa mipango kabambe master plan ya miji mbalimbali nchini. Sasa kwa mpango huu unampimaje huyu? Unampimaje? Kwa sababu unaona kilichowekwa humu ni taarifa yake yeye kuja kwenye mpango. Sasa nikuombe huu mtego, kakaangu nakuamini sana uwezo wako. Niombe hapa usiingie kwenye mtego wa kukusanya taarifa za wizara mbalimbali na kukompile kwenye kitabu kimoja. Wizara ya Mipango jukumu lake ni kuainisha malengo na kukabidhi wizara za kisekta, alafu unapima kupitia malengo ule ulizotoa kwenye wizara za kisekta. Hiyo ndio unaweza kumpima. Sasa nimeeleza hapa kwa habari ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa je, vijiji 4000 na kitu vyote vipimwe, unampimaje? Na sasa tumebaki mwaka mmoja. Kwa hiyo ni kushauri tu kwamba unakwenda eneo ambalo nadhani linaweza kukashindwa kusaidia Watanzania kwenye wizara yako ya mipango na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, eneo lingine niendelee kwenye eneo la bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, nchi yetu wote tunafahamu ni nchi maskini. Sasa kupanga ni kuchagua. Napata changamoto kweli. Kama nchi hii ina changamoto ya miundombinu ya barabara kila kona, kila kona barabara ni shida. Hivi ni kweli tunakwenda kuweka trilioni 6 kujenga viwanja vya ndege? Na barabara ndizo siasa. Sasa niwaombe wabunge wenzangu na niombe Wizara ya Fedha katika hili. Nitoe mfano. Leo hii unajenga kiwanja cha ndege Shinyanga, Mwanza tu Shinyanga kilomita 150. Viability of the project, investment vis-a-vis viability. Tunataka kuachieve nini? Hiyo fedha inayopelekwa pale ingejenga barabara ngapi nchini? Sasa nimezungumza hapa, kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo ndugu zangu wabunge wote humu tunazungumza barabara. Wanaozungumza viwanja vya ndege nadhani ni wachache sana. Hivyo tuweze kutafakari katika hili. Kwa hiyo nachelea kuunga mkono hoja hasa Wizara ya Fedha. Kama mimi barabara yangu ya Morogoro Njombe boda mikataba imesainiwa kilomita 100, mpaka leo mkandarasi hajapewa fedha, malipo ya awali tu bilioni 9 hajalipwa. Leo nikubali kujenga viwanja vya ndege kwa wengine? Nikubaliana na hoja ya Wizara ya Fedha? Sitawatendea haki wananchi wangu wa Mlimba. Kwa katika hili siungi mkono hoja ya Wizara ya Fedha mpaka nione kwenye majumuisho waziri wa fedha ameainisha namna gani anakwenda kuachana na vitu. Lazima tuchague. Barabara ndiyo msingi wa wananchi wote nchini. Kwa hiyo kwa habari ya viwanja vya ndege sisemi visijengwe, tusubiri kidogo tukamilishe barabara, kwa sababu nchi nzima kuna kero za barabara. Mheshimiwa Spika, eneo lingine niende kwenye sekta ya mifugo. Mheshimiwa Spika, samahani, naomba niseme.
Asante. Kengele ya pili. Tunachangia kwa dakika 8 leo.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kuunga hoja mpango, lakini bajeti ya Wizara ya Fedha nadhani mpaka clarification ya waziri wa fedha.
Mheshimiwa Makoa, jiandae. Mheshimiwa Munde.
Asante.
Mheshimiwa Makoa.